Dialogue hii ni fursa muhimu sana kwa nchi yetu, lakini pia na kwa nchi za Afrika, kwa maana ya imewaleta pamoja wadau muhimu katika kukuza uchumi, na hasa hasa ukiangalia kwamba unalenga kuleta wawekezaji zaidi na kuleta kuvutia uwekezaji zaidi. Na mbali na hapo unaona kwamba unalenga kukuza nafasi ya sekta binafsi, na katika uchumi wa kisasa ukikuza sekta binafsi unaongeza ajira kwa vijana. Ukikuza sekta binafsi unaongeza fursa ya mapato ya serikali. Kuza sekta binafsi unaongeza uzalishaji. Kwa hiyo unapunguza upungufu wa mahitaji ya lazima kwa maisha ya Watanzania. Sasa leo hii umeona kwamba Benki ya Dunia wapo, IFC wapo, pamoja na wenzetu hao wa MIGA, na unaweza ukaona wanacholenga ni namna gani nchi zetu ziweze kuvutia mitaji. Tunapovutia mitaji mingi tukakuza uwekezaji, tutakuza nafasi ya sekta binafsi katika kukuza uchumi, na tunapokuza nafasi ya sekta binafsi katika kukuza uchumi, kwa namna nyingine tunaipa nafasi serikali ya kushughulikia masuala yale tu ambayo sekta binafsi haiwezi kufanya. Na kwa maana hiyo nafasi ya sekta binafsi inaipa serikali nguvu kubwa zaidi ya kushughulikia kwa ufanisi zaidi masuala yale ambayo sekta binafsi haifanyi. Na kwa maana hiyo hii ni fursa muhimu, na katika hotuba ya Mheshimiwa Rais tuliyoisoma kwa niaba, tumewaambia wenzetu wa MIGA waongeze zaidi ratio hiyo ambayo inakuja Tanzania na ratio hiyo inayokuja Afrika Mashariki, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakokwenda sekta binafsi yetu iweze kukua zaidi na mitaji zaidi iweze kuja Tanzania na uwekezaji zaidi uweze kuja Tanzania. Na unaona kwamba focus kubwa hata ya Mheshimiwa Rais kupitia budget iliyopita ni katika sekta za uzalishaji, na sekta za uzalishaji hizo zinalenga maeneo ambayo yanaajiri vijana wengi na yanaajiri Watanzania wengi zaidi, ambako ni kwenye kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na biashara. Na umeona kwamba kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais commitment ya Tanzania imetolewa kuhusu kuweka mazingira bora ya uwekezaji na mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini.
Na kwa kiasi gani tumekuwa tukinufaika sasa kutoka MIGA ambao ni taasisi tanzu ya Benki ya Dunia?
Kwenye takwimu zilizopo umeona ilikuwa imefika around bilioni 7, na umeona kwamba uwiano ule bado sio mkubwa wa kutosha. Ndio maana kwenye kauli yetu tumeomba waendelee kuongeza gawio hilo ambalo tegeo hilo ambalo linatakiwa kuja kwetu, huku tukiwahakikishia kwamba Rais amefungua fursa nyingi, amefungua nchi, amefungua uchumi, lakini pia ameweka mazingira rafiki ya kufanya biashara, mazingira rafiki ya kuwekeza. Na kwenye bunge lijalo hili tunapeleka mswada ambao pia unalenga kuendelea kuboresha mazingira ya kuwekeza na mazingira ya kufanya biashara.
Na umesikia umezungumzia vizuri kwamba sasa hivi tumeanza kurejea vizuri, hususan tunapotoka kwenye janga la corona, lakini pia kwenye vita hivi vya Ukraine na Urusi. Hali ipoje kiuchumi sasa hivi nchini na tunaweza vipi kunufaika kupitia uwekezaji ambao unakuja kupitia hao wawekezaji?
Tuna recover kwa maana ya tulishuka sana corona ilivyoingia kutoka ukuaji wa zaidi ya 7% na tukashuka mpaka chini ya asilimia 4.8, 4.7 kule. Sasa tunatoka kwenye 4.7, tunatarajia baada ya kutekeleza mkakati huu wa kuweka bajeti kubwa kwenye sekta za uzalishaji, tunatarajia baada ya utekelezaji huo huenda tukarudi kwenye asilimia 5.2 ama 5.3. Lakini viashiria vingine vyote vikiwepo ya mfumuko wa bei, ya fedha za akiba, pamoja na ya Pamoja na ya ukuaji wa uchumi, bado sisi tunafanya vizuri kama nchi, na tunaamini tunakokwenda, ukiangalia kwamba maeneo ambayo yalikuwa na madhara makubwa sana sasa yameanza kupungua yale madhara. Kwa mfano mafuta, unakumbuka kwamba mafuta bei zake zilikuwa zinapanda sana, lakini katika taarifa iliyotoka ya hivi majuzi mafuta yamepungua, japo hayajafika tulikokuwa mwanzo kabisa, lakini umeweza kuona punguzo la zaidi ya shilingi 400 ambalo ni punguzo kubwa, na tunaamini kwa jitihada hizi za Mheshimiwa Rais za kuweka bilioni 100 kila mwezi, bei za mafuta zitaendelea kupungua, na bei za mafuta zinavyopungua, mfumuko wa bei na wenyewe utapungua tunakokwenda. Utakumbuka sasa hivi hapa na pale kuna maeneo ambako bei za vitu zilipanda panda. Huo ni mwendelezo wa kule tulikokuwa na bei za juu za mafuta. Hivyo ndivyo mnyororo unavyofanya kazi, kwamba zile bidhaa ambazo zilinunuliwa wakati bei za mafuta ziko juu utaziona sasa hivi na zenyewe ziko juu juu, lakini kwa kuwa mafuta yameshuka na yataendelea kushuka, kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania kwamba hata hizo bidhaa ambazo wanaziona hapa katikati zimepanda panda ziliitikia kupanda kwa bei za mafuta, lakini kwa kuwa bei za mafuta zimeshuka, bei za usafirishaji zitashuka, bidhaa tunakokwenda na zenyewe zitaitikia hii kupanda kwa kushuka kwa hizo bei ambazo zimetoka kushuka sasa hivi. Kwa hiyo na hizo bidhaa na zenyewe zitashuka, na bidhaa zinavyoshuka maana yake standard ya maisha ya Watanzania ama gharama za maisha ya Watanzania na zenyewe zitashuka.
Leo hii tumepata fursa ya kuja kushiriki katika ufunguzi wa mkutano huu wa Investment Forum ambao unahusisha wenzetu wa MIGA. Kwa upande wetu kama Zanzibar, kwanza tumefarijika sana na mwaliko huu, na nichukue fursa hii kuwashukuru mawaziri wote wawili, Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Waziri wa Uwekezaji kwa kuweza kutuona kwa upande wa Zanzibar na kutupatia mwaliko wa kuja kushiriki katika forum kama hii. Sisi mara zote huwa tuna appreciate sana au tunathamini sana tunapopata majukwaa kama haya. Kwa upande wa kisiwa, tunaamini kwamba inakuwa ni fursa vile vile kwa upande wetu kuweza kujitangaza, lakini vile vile kuelezea mikakati mbalimbali ambayo tulikuwa nayo kama serikali na dhamira ambayo tulikuwa nayo katika kuadvance masuala ya uwekezaji. Forum hii inakuja kujadili mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya uwekezaji kwa ujumla wake, lakini vile vile uvutiaji wa mitaji. Kwa upande wa Zanzibar tuna program mbalimbali za uwekezaji ambazo zinagusa both private na public partnership kwa maana ya miradi ya PPP, lakini vile vile kuna miradi ambayo inaweza kuratibiwa na sekta binafsi moja kwa moja kwa maana ya private equity. Na bila shaka kutokana na nature ya miradi ile na ukubwa wake, kwa kiasi kikubwa sana serikali inakuwa inahitaji kuweza kumobilize resources ili wawekezaji waweze kuja kwa ajili ya kuwekeza katika miradi ile. Kwa upande wetu nilipata fursa ya kuweza kuhighlight mikakati ambayo tulikuwa nayo kama serikali na kuelezea sera yetu ya uchumi wa bluu ambapo inagusa takriban maeneo matano ikiwemo swala la utalii ambalo traditionally Zanzibar inajulikana kwa hilo, lakini vile vile kuna masuala ya uwekezaji kwenye miundombinu ya bandari ikiwemo usafiri, lakini ujenzi wa bandari zenyewe. Kuna masuala ya nishati ambapo kwa upande wa Zanzibar sasa tuna mpango wa kuingiza kwenye grid zaidi ya megawatts 150, nao ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji fedha nyingi sana. Lakini vile vile kwa upande ule wa uvuvi tunataka kutengeneza viwanda vya mwani vya kuchakata samaki, nayo pia ni mitaji mikubwa ambayo inahitajika kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Lakini hivi karibuni tumefungua milango yetu kwenye masuala ya exploration ya mafuta na gesi, na kama mmekuwa mkifuatilia taarifa, TPDC walikuja Zanzibar kuja kutupatia zile data za visima vya mafuta kuanzia block 9 mpaka block 12. Hizi ni data ambazo tulikuwa tumeziomba kwa siku nyingi zaidi ya miaka 50, lakini sasa tumeweza kuzipata, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba aliweza kuja kupresent zile data, nazo tunaamini kwamba itakuwa ni chachu sasa ya serikali kuweza kufungua milango kwa ajili ya kualika wawekezaji katika sekta hizo. Kwa hiyo ni sekta ambazo zinahitaji mitaji mikubwa sana, ambapo kwa kuzingatia Uchumi wetu kama Zanzibar au kama kisiwa ni lazima tuweze kupata either kama ni kushirikiana kuiubia na wawekezaji ili kuweza kuinvest katika miradi hiyo. Na our flagship project zetu sasa hivi kubwa ambazo zinaendelea ni swala la ujenzi wa bandari ya Mwangapwani, lakini vile vile ujenzi wa barabara pamoja na hili swala la nishati ya umeme na miundombinu ya internet, ambapo tunatarajia kuweka fiber optic cable kwenye maeneo yetu huru ya uwekezaji kwa upande wa Unguja, Fumba, lakini kwa upande wa Pemba kule Micheweni. Kwa hiyo tunaamini kupitia forum kama hii itatusaidia sasa kuweza kutoa reassurance kwa wawekezaji kwamba Zanzibar iko tayari kwa ajili ya kupokea wawekezaji, iko tayari kwa ajili ya kupokea mitaji hii mikubwa ili kuweza kuadvance agenda yetu tuliokuwa nayo ya uchumi wa blue.
Tumepata ugeni mkubwa sana kutoka Benki ya Dunia chini ya agency yao ya MIGA ambayo inashughulika masuala mengi ya investment guarantee au kuhakikishia wawekezaji uwekezaji katika nchi tofauti tofauti za Afrika. Na huu ni mkutano wa pili Afrika, wa kwanza ulifanyika Togo na hii ni mara ya kwanza kabisa umefanyika hapa Tanzania. Na kama sekta binafsi ni inatutia moyo kuona kwamba serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ya biashara nchini na kuendelea kuwavutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali kuja kuwekeza hapa Tanzania. Serikali imeendelea kushirikiana vizuri sana na sekta binafsi, hususan kuendelea kubadilisha baadhi ya sheria na taratibu zilizopo katika uwekezaji ili kuhakikisha kama mwekezaji akija kuwekeza hapa Tanzania anawekeza kwa urahisi zaidi, anawekeza kwa na ana uhakika kwamba uwekezaji wake Tanzania upo salama, jambo ambalo wawekezaji wengi wakati wanafanya ile country analysis ama wakiangalia ubora wa kuja kuwekeza katika nchi, wanaangalia, je, hii nchi inaweza nikiwekeza kwenye nchi ya Tanzania, je, uwekezaji wangu unakuwa salama? Kwa hiyo ugeni kama huu kutoka MIGA unakuhakikishia wawekezaji nje kwamba sasa hivi Tanzania ni salama katika kuwekeza, na sisi kama sekta binafsi tunawakaribisha sana, maana uwekezaji ukija hapa Tanzania ndipo ajira zinapopatikana na ndipo viwanda vinaendelea kukua na ndio tunaendelea kuboresha miundombinu yetu. Kwa hiyo ni jambo jema sana na tunaendelea kukaribisha serikali na hizi agency tofauti tofauti kuendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji hapa nchini Tanzania yanaendelea kuongoza.